Tenda ya baraka na mengi mazuri tena sana katika maisha yetu kwa sasa.
Yanayotendeka. Ai, noma sana.
Nimeona bwana gavana ama naibu gavana wa kaunti ya Homa Bay ameweza kujiuzuru bwana, anajiita pale Oyugi Magwanga. Oyugi Magwanga aliweza kujiuzuru pale jana. So Oyugi anasema kwamba yeye haezi kuendelea kupata mshahara mahali ambapo hafanyi kazi. Kwamba I will not continue earning a salary for doing nothing. You see? Like tunataka viongozi kama hawa. Mtu unaangalia vizuri unaona mimi hakuna kitu nafanya. So siwezi kuwa tunaendelea kumumunya mshahara na sifanyi chochote kile. Kwa hivyo deputy governor pale Oyugi wa kaunti ya Homa Bay ambaye ni deputy wake Gladys Wanga, Oyugi Magwanga ameweza kujiuzuru na anasema kwamba sasa yeye kwani ataendelea tu kupata mshahara mahali ambapo yeye hafanyi kazi, is doing nothing, you see? So tukiwa na viongozi kama hao wenye wanaona mbele, they see kwamba mimi nakula tu mshahara ndio, na hakuna kitu nafanya. You see, like hawa ni watu wazuri, hawa ni Lakini pia kwa muda mrefu deputy governor huyu wa kaunti hiyo ya Homa Bay Oyugi Magwanga pamoja na gavana wake ambaye ni Mama Gladys Wanga hawajakuwa katika relationship nzuri pale, hawajakuwa katika mahusiano mazuri wawili hawa. Kwa hivyo kumekuwa na vuta ni kuvute baina yao. Kwa hivyo sasa mambo yameanza kuchemka kule upande wa Homa Bay tayari. Kwa hivyo nafasi ya naibu gavana iko wazi kabisa. Kwa hivyo hapo hivyo ndivyo hali ilivyo, baadhi tu ya mambo yanayofanyika fanyika. Lakini mimi nimefurahi kusikia vile alivyosema huyu Oyugi Magwanga kwamba yeye anahisi hakuna chochote anachofanya. Kwa hivyo mbona aendelee kula tu mshahara hivyo? Ama unahisije kwamba kiongozi akiwa mahali na aone hakuna kitu anafanya, yes, akuja atuambie mimi kama fulani wa fulani mliponichagua nilifaa nitumike kufanya hii na hii, lakini imefika wakati mimi ninaona hakuna kitu nafanya, kwa hivyo niruhusu mimi nipumzike, nijiuzulu na tusonge mbele. Like that, tutakuwa na viongozi wenye maono, like ni wale ambao wanajua nisipofanya kazi nisikuwe na kula mshahara, because wanajua asiyefanya kazi na asile. Hivyo ndivyo hivyo. Labda kuna mambo mengine ambayo amesababisha pia kuweza kujiuzulu na kadhalika, lakini kulingana naye, wakati nimeona akizungumza alitaja kwamba haezi kula mshahara for doing nothing. I cannot be taking that salary home, getting paid na hakuna kitu nafanya. You know, what is your take on that? What are your thoughts? Hilo unaonaje? Viongozi wakihisi hawafanyi kazi ama they are doing nothing, si wakuwe tu kama Oyugi Magwanga ama namna gani? Hiyo ni huko Homa Bay, na kuna ka video nimeona pale pia katika mtandao kamenisumbua sana. Kuna jamaa mmoja wa pikipiki na jamaa fulani ambao walikuwa wanasafirisha mwili wa jamaa yao ambaye alikuwa ameaga dunia. Imagine. Sasa walikuwa wamemfunga kwa pikipiki, yani hapo katikati, alafu sasa kuna nyuma jamaa ambaye alikuwa amelea. Sasa walikuwa wamefunga kutoka kwa mgongo wa jamaa ambaye amefariki hadi kwa tumbo ya jamaa wa pikipiki. Alafu sasa huku kwa mdomo wamemfunga kitu kama pamba hivi. Alafu pia kwa miguu walikuwa wamefunga ili asije akaanguka. Yani hiyo hali imenishtua sana yani. Inaonyesha vile ambavyo hapa nchini Kenya kuna watu hata yani hela tu za kuhaya gari tatizo. Yani kama huyu ndugu alifariki akiwa nyumbani, alafu sasa ikawa asafirishwe hadi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Sasa kumbe wapendwa wako na hela, sasa wakachukua bodaboda tu, kabidi wafunge pale kwenye bodaboda.
Wakileta pale kwenye chumba cha kuhifadhia maiti bwana. Hey! Yaani ni kisa watu huku nchini Kenya wanateseka bwana. Watu wanateseka sana hapa nchini Kenya. Yani ukiona wewe uko na chakula unakula, jua bwana, kuna watu mara nyingi wanalala njaa, kuna watu hawana makwao, kuna watu hawana, yani hawana hela tu, watu hawapo sawa. Watu wanataabika, yani hata mpendo wenu ndio huyo kafariki, ili tu kumpeleka katika hifadhi inakuwa means of transport pia tatizo pale. Hey! Yani inatisha, inatisha. Kwa pikipiki washai kuona, but si kisa cha kwanza. Kuna pia kisa fulani nishawahi kukishuhudia hapa nchini Kenya tu. Kuna yule alibebwa kwa pikipiki, ilikuwa anasafirishwa kutoka mbali yake. Jamani, ha! Yani Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana. Na bwana, kuna hali fulani ambazo si nzuri, hali zingine bwana si nzuri sana. Lakini yule jamaa wa Wepukhulu wa pikipiki naye pia apewe kongole zake. Kubeba mfu, mtu aliyefariki kwa pikipiki hadi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Hey, it is not easy. Inagharimu ujasiri wa aina yake. It takes good courage. Najua hata wenzangu wa Wepukhulu ukimuitia hiyo huku atakuambia bwana, kuna kazi naweza kuzifanya lakini hiyo nitoe ndani. Hiyo bwana sitafanya. Lakini kuna watu wazuri huku nje, they step in wakati they are needed. Maana utakwambia kwamba there are some friends who are friends indeed. Whenever you are in need, they step in and salvage the situation ambayo unapitia. Lakini saa zingine pia Mungu azidi kutupa uhai, atupe uzima, tufungulie neema. Watu wawe na kazi, watu wasije wakataabika vile, anakosa hata shilingi 5, inakuwa vigumu sana bwana. Hey. Hey, yeah. Noma sana. Ushawahi kushuhudia hilo? Na mtu wangu wa Wepukhulu ukiitiwa kazi aina hiyo, wewe waweza kufanya ama utasema bwana hakuna? Tafuteni pick up. Na wapendwa hawana hela za pick up, wako tu na 150 ya kulipa jamaa wa pikipiki. Noma sana.
Yanayotendeka.